Oh, eh, oh, eh. Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana, siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma.
Hata nikikuganda mwanangu haitoshi. Machungu leo nipa mwanangu kwa kumfiata mdogo wangu sasa hivi kaacha shule kwa ajili yako. Hata ukipiga kelele, hata nikikuganda haifai, haitoshi, sio malipo haya. Wewe tula. Tula. Oh, tulia. Oh, tula. Tulia. Sikilize mwanangu. Wewe ushazingua. Kula nyama nyamaza mwanangu, futa mdomo ukiona harufu inatoka kula bablishi. Umeshindwa hayo yote masharti yangu. Sasa fanya hivi. Mimi naitwa Bandidu Dolegumba Mnyama.
Nakujua.
Mkojo wa chui, jasho la simba, mate ya nyoka nyarutamka kama alafu nyongo ya mamba chuma.
Aya.
Sasa kwa kitendo ulichokifanya. Sasa kwa leo mimi ndo nageuka Israeli wako.
Hapa si bure. Kutakuwa kuna jambo linataka kunitokea. Hey.
Oh. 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 Oh.
Kadole Gumba, msamehe, msamehe sana, namtaja huyo mtu.
Usikie, usikie, usikie. Ujauzito wa nani? Nani kakupa ujauzito? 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 Nani kakupa ujauzito?
Mtaje, mtaje tu Zena huyo mtu.
Eh? Oh. Oh. Nani kakupa ujauzito? Eh? Ukiendelea kujifanya nunda na kujifanya wewe ni jeuri na kiburi, huwezi kumtaja ambaye amekupa ujauzito. Sasa nakwambia hivi, chagua moja. Mtaje huyo mjinga alokupa ujauzito, uponyeshe roho yako, la sivyo mwenzako anaendelea kula vidali, kula kuku na kusosomora, anaendelea kuwapa mabinti wengine ujauzito, afu unabaki unaumia. Mtaje hapa nani huyo?
Wewe Madebe, una shida gani? Hebu niambie una matatizo gani wewe? Na una moja haikai, mbili haikai.
Kuna mambo yangu kidogo yananichanganya kichwa. Kwa hiyo nahitaji kutulia ili kuyafanyia utatuzi.
Sawa, vitu gani ambavyo vinakusumbua wewe? Niambie. Kwa ndasa limeshagurumbuka eh? Na mimi nilijua tu muda si mrefu kila kitu kitakuwa kimesharibika.
Bwana, mimi nimekwambia nina mambo yangu yananichanganya. Sio jambo la Ndasa wala la mtu yoyote. Ila akili yangu haiko sawa, kuna vitu natakiwa nivirekebishe. Kwa nini nikwambia mambo ya Ndasa hapa? Wewe vipi? Nahitaji utulivu. Usinivuruge saizi na wewe hapa.
Niue. Nimesema nipige mpaka uniue, lakini siwezi kumtaja huyo mtu.
Ah, bado jeuri, si ndio? Si ndio eh? Okay. Unataka kufa. Unataka kufa. Unataka kufa. Unataka kufa.
Jamani Kadole msamehe tena mtaje wewe.
Unataka kufa. Unataka kufa. Unataka kufa. Unataka kufa. Unataka kufa. Wewe unataka kufa chuma.
Tena mtaje huyo mtu.
Wewe unataka kufa eh? Unataka kufa. Eh? Haya, ujauzito wa nani? Ujauzito wa nani?
Kadole msamehe, Kadole msamehe, msamehe Kadole.
Kokwa. Naomba ukae pembeni mdogo wangu. Nitakuchanganya sasa hivi bado na kamba kibao geto. Oh, mimba. Oh, oh. Oh, oh, oh.
Tena mtaje huyo mtu tena lakini.
Nani kakupa ujauzito? Nani kakupa ujauzito?
Tena mtaje.
Umjui eh? Unataka kusema, unataka kusema, unataka kusema. Nani kakupa ujauzito? Nani kakupa ujauzito?
Tena mtaje, mtaje huyo.
Nani sogea? Nani kakupa ujauzito? Nani kakupa ujauzito? Umjui eh? Umjui?
Tena mtaje, mtaje Kadole msamehe.
Umjui? Nani kakupa ujauzito? Eh? Eh? Eh. Nani kakupa ujauzito?
Kadole msamehe lakini Kadole msamehe.
Nani kakupa ujauzito? Bado wewe.
Kadole tena mtaje.
Bado, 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 bado. Nani kakupa ujauzito?
Tena mtaje tu huyo mtu jamani.
Nani kakupa hiyo mimba? Eh? Bado mjeuri eh? Bado mjeuri, bado mjeuri, bado mjeuri.
Kadole msamehe, Kadole msamehe.
Nani kakupa huo ujauzito? Eh? Eh?
Kadole msamehe, tena mtaje huyo mtu.
Nani kakupa ujauzito? Alokupa hiyo mimba ni nani? Sasa usipomtaja wewe utakufa hapa. Mwenzako anakula raha.
Tena mtaje.
Taja mwenye mimba nani? Nani kakupa ujauzito?
Kadole msamehe.
Nani kakupa ujauzito? Usinipigie kelele. Don't shout, don't shout.
Kadole msamehe jamani.
Nani kakupa ujauzito? Nani kakupa ujauzito? Nani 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 kakupa ujauzito?
Kadole msamehe. Mtaje tena, mtaje.
Nani?
Tena mtaje lakini tena utapigwa
Nani? Nani kakupa ujauzito?
Maliki, Maliki, Maliki. Ya kwangu acha. Ya kwangu bwana, ya kwangu. Ya kwangu. Ah, wewe. Maliki. Maliki. Mwah. Maliki, Maliki mimi. Ti, ti, ti. Mwah, mwah. Ah.
Zena, kwa mara ya mwisho nakuuliza. Yaani usiponiambia huo ujauzito wa nani, haki ya Mungu subhanahu na kukata shingo na kuchinja. Zena, nakuua. Sasa kwa upole na utaratibu, tena kwa upendo, mdogo wangu Zena, mimi na dada yako Koko tunataka kusikia ni nani kakupa huo ujauzito. Basi.
Zena mdogo wangu, si umtaje huyo mtu. Wewe uone mateso unayopata hapo au mpaka ufe.
Jamani, mimi naona hata nikiwaambia itasaidia chochote, ila kwa sababu ya kipigo na mateso sina budi kusema. Aliyenipa ujauzito anaitwa Kiswaru,
Kiswaru? Haya, Kiswaru ndo nani?
dereva wa malori. Alikuwa mpenzi wangu, lakini baada ya kumfuata na kumwambia mimi ni mjamzito, amenikataa na kunifukuza. Na mara kadhaa nimeenda pale kazini kwake, nimeambiwa amesafiri, ameenda nje ya nchi.
Pole sana mdogo wangu, sisi tuko pamoja na wewe.
Ila ungetaja mapema yasingetokea yote haya. Kwa sababu hata kaka Dole Gumba amekupiga kwa sababu ya hasira tu. Sisi tuko pamoja na wewe mdogo wangu. Mzee pole.
Ujue mzee kavu sana. Alafu si unanichukuliaje? Ujue mimi nakuheshimu sana mzee wangu. Halafu mimi sijawahi kukuvunjia heshima. Ila kwa mambo yako hayo unayoyafanya, ipo siku mimi nitakuvunjia heshima mzee wangu.
Mbona tunafika huko bwana Dole Gumba? Eh? Shida nini?
Tatizo lako mzee wangu, unaingilia sana mambo ya familia za watu. Ipo siku utauponza mzee.
Basi nisamee bwana. Samee ndugu yangu. Unajua sisi binadamu bwana. Muda mwingine mambo yanaingiliana. Ehe. Vipi hali ya mgonjwa hospitali baada ya kumpeleka?
Mdogo wangu mimi ni mjamzito bwana.
Eh?
Zena ana mimba, hujasikia?
Nimesikia. Eh? Haya. Mimba ya nani? Eh?
Zena mimi nimemtesa sana. Baada ya mateso kuwa makali, ndo akanambia ukweli.
Nakwambiaje?
Mimba kapewa na dereva wa malori. Alafu cha ajabu na kinachoniumiza, yule dereva baada ya kujua kwamba mdogo wangu Zena ana mimba, ameikataa. Alafu sasa sina pa kumpata, yuko nje ya nchi. Kwa hiyo huo mzigo nadhani ni wa kwangu mjomba mtu.
Hapo kweli mzigo ni wa mjomba mtu. Mzigo ni wako huo. Pole sana, pole sana kijana wangu. Madereva malori hawa.
Hapa penyewe mzee wangu hapa. Yaani mimi kwenye akili zangu naona kama wametawala siafu tu wanang'ata ng'ata, sielewi. Ngoja kwanza nikapige misumari akili ikae sawa.
Unaonekana tu. Marhaba, ujambo? Zena ana akili sana. Mtoto ana akili sana. Mungu ambariki. Huyu ana akili sana. Mimi nimekuwa dereva malori mimi. Vizuri sana kutembea na watoto ambao wana akili namna hiyo.
Shoga yangu wewe kiboko, nimekuvulia kofia wewe mtoto. Kweli wewe komando. Shoga yangu ingekuwa mimi kwa kipigo kile, ningeshamtaja wewe mhusika mapema, nisingesubiri mambo hata yawe mengi. Ila shoga yangu wewe nimekusifu. Akili yako inachaji faster sana.
Dada, mimi najielewa. Mimi nilijua tu atanipiga lakini kuna muda atatulia. Ila kwa sasa mimi hata sioni sababu ya kutoa hii mimba. Mimi naona tu bora nimzalie mzee Madebe.
Shoga yangu kama wewe umeamua kuzaa, zaa. Lakini uombe Mungu. Yule jamaa kule akirudi, arudi na roho ya kibinadamu. Lakini akirudi na roho yake ya kinyama, dada hiyo mimba inakuja kutolewa na kisu. Yaani ukae tayari tayari, ujiandae kwa lolote lile.
Tatizo lako unamuogopa sana, ndio maana anakuburuza. Yaani mimi hiyo hospitali tu hapa kanipeleka kwa Mbinde. Sio kitoto.
Yaani wewe Zena mbishi, utakuja ufe kwa ubishi wako. Umekaa mbishi mbishi. Oh, hey. Yaani shoga yangu pale angeendelea kupiga bado kidogo tu nimtaje Madebe. Yaani pale nilikuwa navumilia. Akikushika, shoga yangu umeweza kuvumilia. Maana ule mkanda mmoja tu unishika hapa shoga yangu bado nusu niruke hiyo fence. Shoga yangu hapa ngakununulia mabarafu tena nikukande.
Sema kanibonda.
Mpaka umetoka maipsi.
Da,
Unaweza kujikaza shoga yangu, pole. Dada pole, umeweza kujikaza. Ai. Shoga Yangu ila hapo ndo kilanga tena itulize. Ndio mshenzi anapiga. Dada mimi sasa hivi mimi mpaka wanaume wenyewe naogopa. Sina sasa hivi hata hiyo amu ya ninja mpaka yenyewe ikanitumbukia nyongo. Yaani unacheka?
Inauma.
Uko na roho ngumu kama paka.
Mganga, nimekuja. Yaani Kibena, naomba unisaidie. Kibena amekuwa chizi kabisa. Sasa hivi anapita barabarani, anapiga makelele, anaimba nyimbo. Sijui namsaidiaje babu.
Kwanza niwape pole. Poleni sana. Sababu mwana kulitafuta mwana kulifunda. Yeye aliyatafuta. Nilimwelekeza dawa vizuri. Mwisho wa siku alikosea masharti. Sasa nitajitahidi namna ya kufanya, lakini sina uhakika kama nitafanikiwa. Na sidhani, sababu wazee tayari wamegoma kata kata. Dharau alizozionyesha mara ya kwanza, angekuja mapema hapa huenda yangewezekana. Lakini kwa mimi, kwa utashi wangu, uganga wangu na mizimu yangu yote haiwezi kufanikisha zoezi hilo. Mimi nimeshindwa na nitashindwa na nitaendelea kushindwa kumsaidia yeye kurudi katika hali yake. Ila cha kukusaidia, mtafute Maliki. Mtafute Maliki, ukimpata Maliki nenda naye alipo Kibena. Wakishaonana atarudi katika hali yake. Lakini swala la mimi hapa eti niseme nimrudishe katika ile hali yake, mimi sina hizo nguvu. Mimi ni mtu wa kubomoa. Swala la kujenga ni majaliwa sana.
Sawa babu. Mimi nitajitahidi kumshawishi Maliki. Japo ni kitu kigumu sana. Sidhani kama atakubali, ila ngoja nijaribu babu. Mimi ni mtoto wa kike. Nahisi atakubali.
Fanya hivyo. Sababu mimi naamini palipokuwa na mwanamke thabiti, mwanaume mnyonge sana utafanikiwa.
Mnanifurahisha sana mnavyoleta marejesho ndani ya muda. Ila hapa pembeni tuna mgeni. Vipi, tumpe mkopo na yeye?
Mimi naona apewe tu. Apewe.
Mimi ni mtu wa kutimiza siku zote. Kwa hiyo ahadi zote ambazo nilizokuahidi nitazitimiza kwa wakati.
Mkango, unajua siku zote wahenga husema kwamba ahadi ni deni. Kwa hiyo sije kuwepo unanidanganya.
Feti udugu wangu. Yaani wewe leo kutembea na bwanangu wewe?
Wechema, bwana wako ni nani? Si nishakwambia kwamba mimi sihitaji mahusiano na wewe. Alafu kwa nini unapenda kunifuata kila sehemu ninayokuwa mimi?
Yaani leo hiyo kuniuliza mimi nani bwanangu? Kwa hiyo unajisaulisha mtu mzima wewe kama wewe ndo bwanangu, unajisaulisha si ndivyo?
Subiri kwanza. Wewe Chema, ina maana wewe una mahusiano na Mkango, si ndio? Mkango, nashukuru sana kwa yote ambayo ulionifanyia. Na sitakuja kukaa nikakusahau wewe mwanamume wewe. Kumbe wewe ni mshenzi wa tabia eh? Si ndio? Wewe ni malaya, mpuuzi mkubwa wewe.
Maliki, sina nakuuliza.
Kwa hiyo umeona hiki chakula ni muhimu sana kuliko kunijibu swali langu. Kwanza lete hiki chakula.
Sasa mke wangu nataka nikujibu nini? Ha? Nimeshakwambia yule ni chizi tu. Mimi simfahamu. Sasa wewe wasiwasi wako uko wapi?
Maliki mume wangu. Kwa hiyo huyo chizi yeye hajaona nyumba nyingine zote. Hajamuona mwanaume mwingine yoyote kumuita jina lake mpaka Maliki.
Mke wangu, machizi sasa hivi ni wa kisasa. Kila kitu anaelewa. Kukariri jina la mtu ni kitu kidogo tu. Inawezekana akawa amepita huko nje akasikia jina langu Maliki, au labda mpenzi wake huko nyuma ameachana, katika historia yake alikuwa anaitwa Maliki. Kwa hiyo kanaona mimi inawezekana kanifananisha, tumefanana, akahisi labda mimi ndio Maliki ambaye anayemkusudia. Alafu chingine, yani sasa hivi machizi sasa hivi wana akili. Umeona sasa hivi machizi mtu atakitaka kukata, yani kukata barabara hivi, anaangalia gari huku na huku alafu ndo anakata. Kuna machizi wengine hadi mimba pia anashika. Ujue machizi sasa hivi wana akili. Mimi ningeomba mke wangu tuachane na hizo habari, tuongelee mambo yetu. Yani lingekuwa jambo la msingi sana, na kuomba tafadhali.
Maliki, usinitanie. Mimi sio chizi kama huyo chizi wako. Mimi nina akili zangu timamu. Kwa hiyo yeye huyo chizi hajaona sehemu nyingine yote ya kwenda zaidi ya hapa nyumbani kwetu. Chizi anakuita jina lako karibu kila siku na nyimbo za kimapenzi akikuimbia.
Mke wangu, unavyoongea hivyo utakuwa unanikosea. Mimi ningeomba kwanza unipatie chakula mimi nile. Alafu hayo mambo ya chizi tujadili baadaye, kwa sababu nimeshamuelekeza yule ni chizi tu, mimi simfahamu. Naomba nipatie chakula nile, nina njaa mimi.
Wewe nisikilize Maliki. Mimi sio mtoto mdogo. Sasa nachokwambia, kama hujanijibu swali langu, hapa chakula hakiliki wala mpishi haliki.
Ah. Usifanye hivyo mke wangu. Uchizi huyu jamani. Ananikosesha biriani. Mpishi naye simli.
Kusema kweli ndugu yangu, mimi sikujua. Ila sikuwahi kutembea naye, lakini alinitongoza.
Kiukweli Mkango ni mwanaume ambaye mimi nampenda sana. Lakini nilichogundua kuwa yeye hanipendi mimi hata kidogo. Lakini mimi nishakusamehe. Ila tu ulichonifurahisha udugu, umeonyesha thamani yangu.
Ila nisamehe bure ndugu yangu. Kwa maana mbona ningetoa boko? Sikuwahi kujua kabisa kama Mkango ni shemeji yangu.
Usijali mpenzi, mimi tayari nishakusamehe na ndio maana niko hapa nakusuka. Ningekuwa nalo moyoni sasa ningekusuka.
Haya, hebu nisukage mabutu nikalale zangu.
Hapo sasa unakosea. Ukiniambia nakusuka mabutu hapo unakosea. Kati mimi nakutoa kitu sina mpambamba. Na ninavyokusuka hapa, ukienda sokoni lazima uitwe.
Kwa maana nitaenda nayo mpaka kwenye shughuli.
Hilo la kusema tena udugu wangu. Kwenye kigoma unaenda nacho na kila mtu anakuangalia na anakuuliza umesuka wapi.
Kokote huko mpaka kwenye shughuli. Wewe
Acha nikudarange udugu.
Mimi binafsi nimekuelewa, ila naomba nikuulize kitu. Wewe una uhakika na huyo mtu hatasumbua? Maana sasa hivi ujue darasa limetulia, halina longolongo hata kidogo. Kwa hiyo sitaki niliharibu darasa.
Mwalimu, huyo mimi na uhakika naye kabisa. Hana shida mwalimu, wala usiwe na wasiwasi naye. Sio mbabaifu yule.
Sawa? Lakini si unajua taratibu ya ofisi zetu. Lazima mkopo wa kwanza mtu atembelewe. Je, yeye atakuwa tayari kutembelewa?
Kwa hiyo mwalimu, hata usiwe na shida. Yule mtu kwanza anajielewa. Yaani sio msumbufu. Pia mimi nikuhakikishie tu mwalimu, mkopo atarejesha tena bila wasiwasi yoyote.
Basi sawa, wewe nenda. Mimi nitakujulisha siku ambayo nitakuja kumtembelea.
Basi haina shida mwalimu, mimi nikitoka hapa nitamfikishia taarifa kwamba utaenda kwake.
Haya. Fike salama.
Sawa mwalimu, mimi nashukuru sana.
Basi sawa. Karibu tena.
Yaani Zena, unanifurahisha sana. Yaani unanifurahisha sana kimsingi. Na mimi nikwambie tu, sio kwamba mimi naogopa. Ila mimi sitaki nijulikane kipindi hiki cha mimba. Mimi nataka nijulikane baada ya mtoto kuzaliwa. Umeelewa?
Na hivi unavyozidi kunificha, mimi nafurahi sana.
Sijali mpenzi wangu kwenye hilo. Yaani mimi nipo tayari nipigwe mpaka nife, lakini sio kutaja. Eti julikani sasa hivi mapema hii. Nataka mpaka baadaye ndo watu wajue.
Safi sana. Yaani ukisikia mwanamke jasiri ndio wewe. Na huu sio ujasiri wa kawaida. Wewe ni ujasiri kweli kweli. Nimepata.
Sawa mpenzi. Alafu hela ya matumizi imeisha. Si unajua mambo yaliingiliana hapa na kile kigoma chetu kile. Nimekata sare, kwa hiyo hela imeisha.
Hilo halina shida. Hilo dogo sana. Sawa eh? Yaani kwa unavyonitendea, mi peponi ni VIP. Wewe kimsingi wewe ni jasiri na mimi kiukweli mwaka huu mimi nimepata. Yaani katika wanawake ambao nilopata ni wewe. Na mimi nataka nijulikane baada ya mtoto kuzaliwa, ili hata kama wakiamua kunipeleka jela, basi mtoto nakuwa nimemuona. Sio niko jela basi mtoto wenyewe sijamuona, na gerezani tena kuja kufahamishana muda unakuwa sio mwingi. Askari magereza anaweza akakutoa tunavyoambiwa.
Haya mpenzi, asante.
Haya ndo nilisemaga nikikuwa nitafaidi.
Naona udugu wako kaamua kutuletea kidudu mtu kwenye kikundi chetu. Kaona wenyewe tumepoa akasema aka ngoja nipeleke Mkongo.
Acha unafiki Mariamu. Darasani ulikuwepo na mwalimu aliulizwa mwenye pingamizi ukusema, ukasema apewe. Sasa kinachokufanya unalalamika kitu gani tena?
He? Ndugu yangu, kwenye mkopo nikupe story sasa kama ujui. Kwenye mkopo mpale mkiulizwa kila mtu ataitikia ndio. Jamani huyu anafaa ndio, huyu anafaa ndio. Ila kama ingekuwa nachukuliwa mimi Mariamu nikawekwa pale nikaulizwa, hakuna ambaye atakupata hela.
Sasa hapo ndio ujue kama hujakamilika. Kipindi kile ulivyokuwa unaomba mkopo, kama angesema kila mmoja aulizwe mmoja mmoja, basi usingepewa hata mkopo wenyewe.
Ndugu yangu hapa mimi nakiona kitu. Hebu niambie mimi na shida gani kwako? Kwa sababu kila ninachokifanya kwako nakosea. Kila ninachoongea hapana, hapana. Ndugu yangu kwani kuna shida gani? Hebu niweke sawa kwenye hilo kwanza.
Shida yako wewe, unaamini wale ambao wanakugonga kisogo na kukuchekea usoni, kumbe ndio unazidi kuharibikiwa. Lakini mimi ambaye nakwambia ukweli, unaniona mbaya. Shauri hilo.
Ndugu yangu nao umezidi. Acha nikaongea kitu kimoja basi ukaniunga mkono mtu kama mimi hakuna. Kila kitu hapana, hapana, hapana. Ndio nini ndugu yangu? Basi na wewe ndo wale wale tu.
Udugu, mwalimu leo anakuja kukutembelea na kukupa mkopo. Sasa hapa mimi nafikiria sijui nikuunganishe na nani. Yaani mimi nataka upafanye kwake ndo pawe kwako, ili mwalimu aje akague kisha aendelee na mambo mengine. Maana sijui tukaumbuka shoga yangu. Na hii ni kwa mara ya kwanza tu kwenye mkopo, lakini mikopo ijayo hakutakuwa na shida kama hii.
Mimi ndugu yangu hapo nipo tu kama vile bendera fata upepo, shoga yangu. Na wewe ndo mwenyeji wa haya yote, kwa mimi nakusikilizia tu wewe.
Basi haina shida, wacha mimi nikajiandae, nifanye fanye mambo yangu, nikiwa tayari tu nitakupigia. Tuende mapema tukatafute hiyo nyumba mzuri, mambo yasiharibike. Hey, mwalimu anaweza akafika hapa kila kitu kaa bado.
Basi sawa, hamna shida. Ngoja na mimi niende nyumbani. Ila nasikilizia tu simu yako. Ikiita tu chap kwa haraka.
Ah, poa, karibu.
Na baadaye.
Haya.
Bwana, kuna jambo nilikuwa nimesahau kukuambia. Juzi kati wakati tunaongelea masuala ya kwenda kwa mganga, si ndo akaja bwana Mabwanga nyumbani.
Mabwanga yule mzee, yule mganga.
Huyu huyu mganga kifupi kama mtungi wa gesi.
Imekuwaje?
Eti anataka kunipa dili. Sasa uliza dili gani?
Dili gani?
Nimtafutie nywele za mtoto kuanzia umri wa miaka 3, afu yeye atanipa 50,000. Mimi ile dili nikalikataa, nikamuelekeza kwako.
Ni kweli kwangu mimi alikuja. Na mimi sikuweza kukataa hiyo dili ndugu yangu. 50,000. Na maisha yalivyokuwa magumu ndugu yangu. Bahati nzuri alikuja mama na mtoto. Nikachukua nywele nikamfungashia, nikampelekea, bwana mzigo wako huu hapo.
50 yangu nikachukua nikalala mbele. Hivi kweli mwanangu ile 50 ya kukataa rafiki yangu na usahau. Nywele tu, nywele rafiki yangu.
Ah, mwanangu umekosea sana.
Sasa nimekosea nini?
Umekosea kishenzi afu umekosea pakubwa. Sababu hawa waganga wa kienyeji hujui hivi vitu wanaenda kufanyia nini. Alafu chochote kitakachomkuta yule mtoto kibaya na wewe utakuwa umeshiriki.
Nywele. Ah, ashe, nimeshiriki nini wakati mimi nimechukua hela yangu nimelala mbele.
Sasa una utu.
Mbona mwanangu unajifanya una imani kali sana wewe? Kweli kabisa, yani unakataa 50.
Kwa hiyo unataka kuniambia siku akija akakwambia bwana nataka nywele za chiriku unampa?
Ah, hapo siwezi. Ah, wewe ndugu yangu bwana.
Ah, ushanikata imani mwanangu.
Wewe hamna.
Wewe sio mtu mzuri kumbe.
Wewe mwanangu bwana, siwezi kufanya kitu kama hicho cha ajabu hata siku moja.
Ah. Sijategemea Eriki mwanangu.
Hamna, hapana, hapana. Unajua ngombe kitu bwana, maisha magumu sasa hivi 50 kweli, afu siku kaja sina hata mia. Sina hata mia. Anaeleza habari za nywele tu. Kila siku tunanyoa na manywele mangapi ndani hapa?
We mtoto wako ungeweza kumpa nywele zake?
Shoga, tatizo ndo hilo. Nitapata wapi sehemu ya kuonyesha? Lakini mambo mengine yote yako sawa.
Sasa hapo udugu, tumsubiri Mama Madebe. Mama Madebe kwenye swala la mikopo yuko vizuri. Na akija hapa lazima kuonyesha sehemu ya kuonyeshea. Lakini udugu, kwa nini tusiende kwenye chumba chako?
Mume wangu leo yupo. Yaani anazunguka hapa hapa. Na isitoshe mume wangu hataki kabisa kusikia masuala ya mikopo. Yaani akisikia anaweza hata kuniua. We. Sisubutu.
Kama hivyo kweli shoga yangu leo itakuwa changamoto. Lakini bila huyu mumeo huyu leo kuwepo hapa nyumbani, yani kila kitu kingeenda sawa.
Basi sawa. Ngoja niendelee kumsubiria mama Madebe. Natumaini atafanikiwa.
Msubiri. Tuendelee kula basi ndugu wangu.
Bwana wewe kula bwana.
Kwa tena hutaki kula. Mambo yanakuchanganya mpaka kula hutaki.
Sikiliza mwanangu Simigo.
Niambie.
Jeshi langu mimi sijatokea maskani kwa sababu mtaani kwangu machule chuma. Mdogo wangu Zena kazingua kinyama unyama yani.
Sena kafanyaje tena?
Zena mdogo wangu ni mjamzito. Kuna boya kampa kibendi mdogo wangu Zena. Nimechanganyikiwa kichwa wangu. Mimi Zena nimechukua yule, nimekinda nimeponda kama nataka kuua chuma. Afu Zena kuja kunipangilia misondo sio. Ananiambia kama mkubwa, dole gumba, mimi alonipa ujauzito ule sio mtu wa huku, ni dereva malori, alafu sasa hivi uko nje ya nchi, alafu mwanangu kila nikimpigia simu hapatikani. Sasa mimi nafanyaje hapo Smigo?
Ah, oa mwanangu Gumba. Huyu mwamba mwanangu nimemind kinyama unajua. Oa, yani nimemind kishenzi. Yani laiti kama angekuwepo huyu mwamba tayari tumeshamnywa supu. Tili tala tunammaliza kimya kimya. Yani ana bahati kasepa. Alafu unajua nini Gumba? Ah, watoto wa kike mwanangu sometimes mazingzong. Yani hawaeleweki. Ukimwazia sana ile afu kamfikiria sana anaweza akakupeleka lumango ujue. Kwa sometimes moja achana nao. Wanatia hasira kinyama yani.
Mimi nimekusoma kanali wangu stopa jeshi nondo mwanetu. Mimi niache basi nikandae mazingira yangu. Mimi najua hatujaingia working mwanangu, muda umepita.
Hivyo.
Sasa mimi natamani kwanza niende hapa nikandae vitu vyangu nikaweke mazingira, kesho tunaingia mzigoni mwanangu. Ila nini? Yaani mimi nilitamani huyo boy ambaye amempa ujauzito mdogo wangu Zena mwanangu, kama angepatikana akaonekana, unachagua mawili kati ya moja, kufukiwa akiwa hai au na yeye apewe ujauzito kama alichomfanyia mdogo wangu Zena.
Oya Gumba, one day yes mwanangu, kuna siku mwanangu atajaa. Yaani siku tili tala huyu hapa na wauni oya. Tunamfanya kitu hamna, yani tunamnywa supu yani baridi barafu na hatwambii kitu. Kwa hiyo mwanangu wewe zingatia hivyo.
Wasikie mwanangu, hapa sasa hivi mwanangu mimi nasikia mbuyu mbuli mbwambwe.
Nipangilie. Hivyo.
Sijui nini, haikatoksi haipingwi mwanangu. Mimi acha nikajipange mwanangu, afu tutakutana kwenye mazingira mengine.
Haikatai. Baridi hizo hizo mwanangu.
Ujue wewe sasa hivi ni kama mjane. Na huyo mwanaume alokupa huo ujauzito mimi nahesabia ashavuta. Kwa hiyo mimi ndo nitasimamia show zote kuanzia mtoto yuko tumboni mpaka anazaliwa. Mimi ndo baba yake na nitakuwa anko wake pia. Kwa hiyo ukiwa na shida ya jambo lolote niambie mimi.
Mimi nashukuru sana kaka, kama umeamua kunisaidia mdogo wako kwa moyo mmoja, sababu nishapoteza matumaini ya kuishi kabisa. Nilichukua naanza na kujiua tu, nilikuwa nahisi kama dunia yote imenielemea.
Hapana Zena. Ndio maana mimi niko hapa. Wewe unachotakiwa ni kuondoa unyonge na kuweka ukakamavu. Mimi nitastendia kila kitu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, unasikia?
Sawa kaka. Mungu akujalie riziki na moyo wa huruma na kujali kakaangu.
Shika hiyo. Ukijisikia hamu ya kitu chochote utanunua, na kama ikiisha utanambia, sawa?
Sawa kaka, asante.
Nataka anko atoke akiwa salama afu awe mjanja kama mimi. Sawa?
Asante.
Tunze anko bwana.
Umesema kuna kitu nataka kuniambia. Haya. Kuna shida gani?
Shida ipo kwa mume wangu Maliki baba.
Maliki kafanyaje?
Maliki hata simuelewi. Kuna mwanamke ni chizi chizi kabisa. Anakuja karibu kila siku nyumbani kwetu. Aongei chochote zaidi ya kumuita Maliki na nyimbo za mapenzi akimuimbia.
Sasa Maliki yeye kasemaje katika hili?
Maliki yeye anasema amjui na anasema ni chizi tu kama machizi wengine. Na nikimuuliza kwa nini anakuja kwetu na kukuita wewe, anabadilisha mada. Anasema tuachane na hayo, ni story ndefu. Mimi hata sielewi baba.
Hapa kutakuwa kuna namna si bure. Na kwenye ratiba zako leo ni zamu ya nani?
Yaani mwenzako leo siamini. Umeona kaka alichonifanyia?
Amekufanyia kitu gani?
Kaniita asubuhi. Kanipa hela na kaniambia nikijisikia na hamu ya chochote nimwambie.
Dole gumba huyu ninayemjua mimi au mwingine? Yaani dole gumba kupe hela yake bila matumizi yote ya msingi. Ai.
Tena sio tu kunipa hela. Yaani kawa mpole. Tofauti na ulivyomzoea. Yaani mwenyewe nimeshangaa.
Wewe dole gumba hawezi kupe hela yake bila matumizi yote ya msingi. Hiyo hela shoga yangu uliopewa ya kwenda kununua vitu vya ndani vya kupika basi. Sasa wewe jichanganye uwile. Atakuja kukatakata na visu.
Asa dako, kwani mimi sijielewi mpaka nakwambia kanipa hela akasema ya kwangu mimi, yani ya matumizi yangu, sio kununua vitu vya ndani.
Haya, amekupa shilingi ngapi?
Kanipa 10,000.
Basi lazima 2,000 ndugu yangu.
Yaani wewe kujizungusha kote unajifanya unabisha, kumbe ulikuwa unaitaka.
Sio kujizungusha, wewe kama una uhakika nayo ni azime 2,000. Si una uhakika nayo kakupa wewe kabisa, kakupa mdogo wake kwa upendo. Ni azime 2,000.
Nitakupa baadaye, sio kama nikufikirie.
Yaani wewe tena mpaka unifikirie mimi.
Nitakupa bwana.
Ndio unipe shoga yangu, kwani mimi na wewe tunazuliana?
Haya.
Shoga yangu, yaani na mivumbi inanivuruga, mafua yashaanza leo nitakoma kutwa nzima. Ah.
Sema kaka kabadilika. Sio kama vile ulivyozoea kokwa ndani. Unaogopaga. Unajifanya una mdomo lakini akikufokea kimya.
Wana zani mimi yule namuogopa. Yaani yule sio kwamba namuogopa. Sema nikutaga tu mwenyewe mapepo yangu yametulia. Sasa kama leo hivi mafua yanavyonivuruga afu na yeye aje anivuruge. Nitamwanzishia advertise hiyo. Mwenyewe atasalenda. Wewe subiri aje nikuonyeshe show.
Kwa hiyo muogopi.
Ndugu yangu mimi naomba unistiri. Mimi najua leo mmeo hayupo. Na ulipochukulia mkopo sio hapa. Umeshahama, kulikuwa kule, mwalimu hapa hapajui. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu yangu Feti hapa fanya hapa kama kwake. Mwalimu ampitishie mkopo kisha mambo mengine yaendelee. Naomba ndugu yangu nistiri mimi.
Unajua ni wakati mgumu sana. Na wewe unajua kabisa fikra mimi sina kipingamizi na wewe. Eh? Huyo mtu wako tu mimi ninachokiomba asije kuwa mbabaifu. Na asije kuniponza mimi katika ndoa yangu. Sawa?
Kwa hilo ndugu yangu, huyu mtu sio mbabaifu. Yaani hana uswahili hata kidogo. Nikwambie tu kitu. Na isitoshe mimi na yeye tumefanya mambo kibao. Yaani siwezi kukuangusha ndugu wangu, niamini hilo.
Sawa. Mimi nitakupa funguo shoga yangu. Kwa sababu mimi na tumeshibana tena. Utamleta huyo mtu wako wa mikopo.
Sawa? Mkishamalizana mambo yenu, mimi ninachokiomba tu hela yangu ya soda nisikose basi.
Sasa ndugu wangu tena hela ya soda unakosaje kwa mfano au unakusahau vipi? Eh? Wewe ndio umesababisha mpaka mwali ukapata maokoto. Ah, yani siwezi kukuangusha ndugu yangu. Wewe niamini tu.
Poa basi. Uwanja ni wa kwako shoga yangu. Maana mimi muda sio mrefu nitatoka. Nitaenda zangu kijiweni kwenye samaki. Chonde chonde, ukimaliza tu niletee funguo. Maana shoga yangu bado naipenda ndoa yangu, bado mbichi, si unajua tena.
Usijali ndugu yangu, mimi siwezi kukuangusha. Eh? Mwenyewe shemeji yangu nampenda vile vile.
Bwana Mpayu, Waswahili hawakukosea kusema wema hauozi. Sasa na mimi nimewekeza wema sana kwako. Sasa leo mimi nataka unilipe wema wangu.
Hapo sijakuelewa. Kama ni swala la pesa, yani siku mbili hizi hali yangu sio nzuri kabisa yani. Kwa hiyo yani nashindwa hata kuelewa ni jinsi gani naweza kukusaidia kaka.
Mimi simaanishi fedha. Eh? Mimi nataka iwe vice versa kama wanavyosema wazungu. Yaani la huku linakuwa huku, la huku linakuwa huku. Au nyuma mbele, mbele nyuma. Kama unavyoona umri wa wachezaji tu. Inawezekana mtu akawa na miaka 42 akasema na miaka 24. Eh?
Umeona? Hilo ndio tatizo lako. Yaani unaanzia mbali sana. Yaani mpaka nakuwa nashindwa kuelewa una maana gani.
Unajua wewe umezoea siku zote mimi ndo nikushauri. Sasa mimi leo nataka wewe ndio unishauri. Ila simaanishi chochote. Namaanisha kwamba mimi unipe ushauri tu.
Hapo sasa nimekuelewa. Lakini nahitaji kujua ni ushauri gani ambao unaotaka kutoka kwangu.
Vizuri. Hivi unaweza ukaniambia kuna uhusiano gani kati ya chizi na jina la mtu? Na haswa ikitokea kwamba chizi awe anataja jina la huyo mtu mara kwa mara.
Mimi kwa uzoefu wangu kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna uwezekano huyo mtu ndio kamroga huyo chizi mpaka kuwa hivyo. Lakini jambo la pili, kuna uwezekano huyo chizi kuna kitu amefanya kwa huyo mtu mpaka kuwa hivyo. Lakini hata uwezekano wa kimapenzi pia upo hapo kaka.
Hapa nimekuelewa. Nimekuelewa.
Lakini kwa nini umeniuliza swali hilo?
Unajua na binti yangu bwana nimemwozesha kwa kijana mmoja hivi. Sasa huko mtaani kwao inasemekana kuna chizi anapita pita huku akimuita mkwe wangu.
Hapo kuna haja ya kuchunguza. Kuna jambo hapo haliko sawa kaka.
Sawa.
We Firauni, siku hizi umehamia huku? Shetani naye huwa anapoa sijui.
Nisikilize wewe mbwa wewe. Umenielewa? Yaani leo nipo kivingine kabisa. Yaani leo nimeamka na so mudi na Adamu pamoja na Eva. Upo nyunyi, upo tizi. Sasa sikiza nikwambie, mimi wewe sikuogope. Yaani utakavyokuja na mimi ndo nitakavyokupokea hivyo hivyo, umenielewa? Usione ile siku ile pale umejitutumua kama vile filigisi ipo kwenye mafuta, umenielewa? Mimi wewe sikuogopi. Yaani utakavyokuja ndo nitakapokupokea hivyo hivyo. Kwani unataka nini? Wewe unataka nini? Sema.
Huyu aliyekufundisha amepata kazi kweli kweli. Lakini sikiliza, wewe bado ni mtoto mdogo. Hapo inatakiwa uende ukakojee ulale. Hii ni ngoma ya watu wazito. Tunakesha, wewe bado ni mtoto. Vuta kiti kanyonye kwa mama. Bado unanuka maziwa. Huwezi ngoma yangu mimi nitakuharibu, nitakuchafua sura bure.
Sasa sikia nikwambie. Yaani leo una bahati. Kwanza unaniogopa. Eti leo sisi sina mudi, sisi sina nini na nini. Pale kuna bonge la uwanja. Mimi nina hela, naenda kulipia. Ngoma hizi, ngoma ntumbili tu, afu wewe nitakavyokufanya nitakugaragaza wewe.
Feti. Unajua wewe kama mdogo wangu eh? Ninakuheshimu sana, sasa tubaki kiustaarabu. Nitakuchafua. Hakuna haja ya kwenda kukodi uwanja. Kama vipi tusipige hapa hapa.
Basi hapa hapa. Wewe unataka nini?
Ah?
Wewe unataka nini?
Eh!
Sema njoo.
Hivi Feti wewe, yaani hivi unaweza kunipiga mimi?
Subutu, njoo, njoo.
Unaweza kunipiga mimi? Wewe nitakuchafua, nitakuharibu wewe bado sura laini tu.
Njoo hapa. Njoo.
Yaani wewe bado ni mtoto wa mama.
Njoo, wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Sogea uone.
Binti kigeugeu.
Nakuona mara pita useme mara msingi kiuno hata ueleweki.
Mimi nipo tu Dakoko. Naishi na kila mtu vizuri. Alafu tuachane na hayo. Mnajua mlichowafanyia sio kizuri. Yaani sasa hivi wametoka tu kudaiwa. Wana madeni kila kona mpaka kwenye chupi.
Hey, na bado lile trailer tu shoga yangu, picha kamili inakuja mbona? Aswa yule yeke yule anajifanya yeye piskali ya mtaa, mabwana wote wa kwake. Ataburudika na roho yake. Yaani hapo bado timbwili kamili linakuja shoga yangu.
Jamani, mlichowafanyia kinatosha. Kwanza wale wenyewe washanyoosha mikono, hawawezi kabisa kushindana na nyinyi hata kidogo.
Hivi kwani wale walifeli wapi? Eh?
Ndugu yangu, wale walipofeli kujifanya wao wana umimi, wana ubinafsi, wataki kushirikiana na wenzao, wameweka bajeti zao wenyewe, wamejifanya wametenga bajeti zao vizuri, mwisho wa siku zimewarudia. Kama unavyoona mwenyewe.
Kweli hata mimi nilishangaa shoga yangu. Hivi mapiskali wote wale wa msiki kiuno washindwe kulinyusale kweli? Kwa kweli wameishiwa shoga yangu. Baadaye mimi na hai zangu.
Poa.
Jamani.
Najua nimekuuzi mume wangu, ila haikuwa kusudio langu. Nilikasirika pindi uliponiambia unataka kuongeza mke wa pili. Najua umekasirika sana. Naomba unisamehe sana mume wangu. Siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana mume wangu. Nimekumisi sana. Najua una hasira na mimi, lakini kumbuka mimi ni mke wako na sijafanya kwa makusudi. Ni ibilisi tu ambaye alinipitia. Ni ibilisi tu ambaye aliuvaa mwili wangu na kufanya hayo yote. Hebu kumbuka, tumefanya mangapi mume wangu? Rudisha fikra nyuma. Mimi nakupenda sana, na wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Siwezi kuwa mbali na wewe Madebe. Nielewe mume wangu, nisamehe. Nimekosa mimi, niko chini ya miguu yako, nisamehe mume wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Kama umenielewa basi unipe haki yangu ya ndoa.
Haina shida.
Nimekumisi sana.
Unajua kuna muda lazima watu wagombane. Eh? Kwenye ndoa ile kugombana gombana inatengeneza mfumo ili kila mmoja awe na hamu na mwenzie. Wewe angalia, eh? Tumegombana kila mtu ana hamu na mwenzie. Sasa hivi tupo kama tunaanza upya.
Lakini hayo yote unasababishaga wewe hapo. Yaani unapenda kweli ukorofi. Yaani mimi hivi nilivyokuwa mnyonge hivi ninavyokuheshimu, aka unanichukulia kama mimi boya vile. Kwa na mimi nikikasirika sasa ndo nakuaga hivyo.
Sasa mimi huwaga sifikiriagi hayo, eh? Wala huwaga siwazi itokee hivyo. Ila tuachane nayo. Ehe. Unavokaa na mwanao Ndasa anasemaje kuhusiana na ndoa mbili?
Ni anateseka tu Ndasa kiukweli. Yaani anakuwa kama punda achoki. Akienda huku, akirudi huku ndo yale yale.
Huyo anasema hivyo mwanzo tu. Unajua bwana, mwanzo mgumu. Unaelewa sijui? Mwanzo siku zote lazima uwe mgumu. Lakini nakuhakikishia akiwa mzoefu huyo, wallahi wabillahi atafurahia hiyo ndoa. Niko hapa. Ndoa mbili atazifurahia kweli kweli.
Hata kama atafurahia, atafurahia tu kinafiki kukuridhisha wewe baba yake, lakini kiukweli anateseka mtoto. Yaani hata ningekuwa mimi nisingeweza kiukweli. Ka
Wewe hujui mimi nawaza nini? Eh? Mimi mpaka sasa hivi nafikiria ina uwezekano kabisa Mwanamke sio ndoa mbili tu. Ana uwezo wa kumiliki hata ndoa nne. Ndio kitu ninachokifikiria.
Kwa nataka tena kumuongezea mume wa tatu tena. Mwingine. We baba wewe. Mwingine watatu. Ah.
Lazima wewe wa mfano.
Hiyo ndo mbaya sasa.
Wewe Madebe sijui niseme mchawi au sijui niseme umempa nini mdogo wangu. Maana amepigwa nusura ya kufa lakini hajakutaja hata kidogo. Yaani kuna watu mna bahati nyinyi.
Mimi hapo bahati yangu iko wapi? Yule amekaa amefikiria akagundua kabisa kwamba mimi ndiye baba wa mtoto ajaye. Kwa hiyo akinitaja mawili, inawezekana kaka yake akanichinja au nikapelekwa jela.
Ila nyie zena sugu. Maana ingekuwa ndo mimi, makofi hayo mawili tu ningeshakutaja. Ila nyie yule mtoto nimemvulia kofia.
Na mimi sasa hivi nafikiria namna mzuri ya kumuoa. Yaani akijifungua tu mimi naenda kumuoa. Kwa sababu sasa hivi ameshaachana na mawazo yake ya kuanza kutoa mimba. Yaani sasa hivi anachokifanya mimba amekubali kuilea. Kwa hiyo akijifungua mimi lazima nimuoe. Na nyinyi sasa itakuwa hamna tena zile lapsha lapsha la kunipigia kelele, sijui kutaka kunipiga, itabidi muungane na mimi katika wazo hili.
Sawa, ila sasa hivi ndio uache ubaili na wewe umpe la kutosha. Maana mtoto akishakosa vitu anavyovitaka kule tumboni, maana mtoto ndo anamsumbua ujue. Kwa hiyo akinuna mtoto kunaye atakuja kununa bure, mwisho wa siku mtoto atoke na sura mbaya. Umpe hela uache ubaili.
Sasa hivi hela atapata? Hela? Sasa hivi atachezea hela. Kwa sababu mwanzo nilikuwa simpi hela kwa sababu ya hayo mawazo yake kutaka kutoa mimba. Ila sasa hivi mezali kishakubali matokeo na jambo lishabumbuluka. Hela atapata.
Mimi sasa hivi hapa nawaza zangu ni toma mkubwa. Maana sipati picha ya siku ya 40 itakuwa pambe hatari. Sijui nitamtoa na tarumbeta, sijui nitamtoa na madufu, sijui kigodoro yani.
Yaani wewe baada ya kuwaza kwanza mtoto azaliwe, unawaza 40. Waza kwanza mtoto azaliwe salama, vitu vingine ndo viendelee. Twende huko. Subiri mtoto azaliwe ndo vitu vingine.